Karibu Tuzo Online.
Simba wao wanalizungumziaje hili? Wanaozungumziaje huu usajili? Tunaenda kuungana na Dua bin Said, yeye anasemaje juu ya usajili unavyokwenda? Kabla tutaungana pia ama baada ya hapo tutaenda kuungana na nyota mwingine wa Simba. Huyu si mwingine ni Uncle Tom, Thomas Kipese, lakini wa kwanza kuanza ni Dua bin Said.
Mimi naweza kuzungumzia kuwa kwa usemi wa kutumia wazee wa zamani kwamba mambo mazuri hayataki haraka, kwa sababu katika usajili si kitu cha kukurupuka, ni kitu ambacho mnatakiwa mkae kwanza, mtathmini na mjue wapi palikuwa na mapungufu na mzibe maeneo gani. Sasa kama utakurupuka tu kutaka kusajili kutokana na mashinikizo ya watu, unaweza ukaja ukajikuta mmesajili watu ambao wanacheza zaidi ya namba moja, mmesajili watu watatu au wawili. Kwa hiyo usajili kwanza mnatakiwa mtulie, mfuate mazingatio ya kocha aliposema labda kuna mapungufu sehemu fulani, labda huyu hapa tumuondoe, huyu hapa abaki. Je, huyu ambaye tunamuondoa na yule ambaye tunamleta viwango vinaweza vikalingana?
Na
Maana unaweza ukafanya usajili kwa mkupuo, matokeo yake ukamuondoa anayekuwa mzuri ukamleta ambaye labda hawezi kufiti kwenye ile namba.
kwenye hilo la kusema kwamba mnaweza mkajikuta mmesajili wachezaji labda watatu katika nafasi moja, haya tumeona katika msimu uliopita, na hapana shaka yoyote kwamba wanasimba hawataki kuona kwamba kuna kuwepo na marudio ya namna hiyo.
Na ndio maana umeona wanajaribu kuchukua muda kidogo kukurupuka na kusajili haraka haraka. Wanafanya kwanza tathmini na wanafanya scout ambayo hata wakija kutuletea yale majina tuweze kuwapa 100 kwa 100.
Kwa hiyo kwa sasa kasi yao ilivyo, mwenendo wao ulivyo katika mambo ya usajili, ukiwa kama gwiji wa Simba unaridhishwa nao?
Mi naweza kusema naridhishwa nayo kwa sababu tumemsikia msemaji wa timu Ahmed Ally akituambia kama kuanzia kesho kutwa kuna majina yatatangazwa kutoka wachezaji ambao wanatoka nje. Kwa hiyo mambo mazuri, mi naweza kusema tena hayataki haraka, tusubiri kuanzia Jumanne tutangaziwe hao ambao tutakawaona na tujaribu kutathmini wale ambao watakuwa wamebaki.
Na kwako wewe, kwa kukitazama kikosi kilivyo cha Simba, unadhani wanahitaji kusajili kwenye nafasi zipi zaidi muhimu?
Kwangu mimi niliwahi kuulizwa swali kama hilo, nikajaribu kujibu kuwa ingekuwa mimi labda ningejaribu kusajili labda pale katikati mabeki wawili ambao wa uhakika, design kama ya Inonga, na pale katikati ningejaribu kusajili ma midfield ambayo mmoja atakuwa wa kuzuia, mmoja wa kueteki, na pale mbele yani ningetafuta mastreka wawili wa ukweli, tukiondoa wa ndani wa nje, lakini waje mastreka ambao tunajua bwana, kweli huyu striker anaweza kufanya kitu na kuletea mabadiliko Simba, kwa sababu Simba kama Simba washafika hatua ya robo fainali mara mbili katika klabu bingwa. Kwa hiyo sasa tunataka tuvuke lile eneo twende mbele, tusitake tena kubaki pale pale kila siku tuna mark time. Lazima tuondoke ile nafasi kuweza kufika hata fainali au semifinal.
Ni Dua Saidi huyo nyota wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, akitoa maoni yake juu ya usajili unaofanyika ndani ya miamba hiyo ya kandanda nchini Tanzania, ambao wamemaliza katika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania bara. Takuja kwako Hans kuyatathmini maneno yake na nafasi ambazo yeye anatamani pengine zinahitajika kuongezwa nguvu ndani ya kikosi cha Simba. Tunaenda kuungana na gwiji mwingine wa Simba, huyu si mwingine ni Thomas Kipese, wengi walikuwa wakimuita Uncle Tom.
Sasa hivi wenyewe bado sijaelewa ndugu yangu, maanake usajili wenyewe umefichwa fichwa, ila tunasikia sikia tu wachezaji hawa ndani waliotajwa ndio tunawasikia, kila wageni mpaka sasa hivi sina taarifa nayo kwa kweli, tunasikia tu kwenye mitandao.
Na hawa wa ndani ambao unawaona wenyewe wamesajiliwa, unawazungumziaje?
Mimi binafsi labda kwa mashindano yetu ya ndani, lakini kama kimataifa tutegemee kwa usajili wale wachezaji wa ndani kwamba kutakuwa na impact labda huko mbele kubwa, kwamba kuongeza kitu na wale waliokuwepo Simba, mimi binafsi sioni kama kutakuwa na impact yoyote kusema kweli.
Kwa hiyo kwa wachezaji hawa wazao ambao wanaongezwa kikosini, haudhani kabisa kama watakuwa na kitu chochote katika squad?
Mimi nasema kutakuwa na chochote, kutakuwa kawaida tu vile vile. Mimi binafsi labda niangalie hao wageni, lakini kwa mimi binafsi viwango nilivyokuwa naviangalia kwamba kutakuwa na msaada mkubwa kwa Simba kimataifa kwa hao wazawa wa ndani, sidhani. Yani mi kidogo namwangalia labda Siza Kichuya kidogo kidogo anaweza kutupa kitu fulani, sababu ni mzoefu na alikuwa hapo Simba, lakini sidhani hao watu wengine, labda kidogo na huyo labda George Mpole, lakini sio kiivo kupata huko tunakoenda kimataifa kwamba watafanya maajabu sana Simba ili iweze kufanikiwa.
Mimi sikioni kusema kweli.
Hao unaonitajia George Mpole pamoja na Kichuya bado hawajatambulishwa, lakini wewe labda utupe za ndani kabisa kwamba umesikia kwamba huenda wakajiunga na Simba.
Nazisikia chini ya kapeti na watu wa karibu karibu, kwa hiyo na matumaini hawa watu nadhani tutakuwa nao msimu huu.
Kwa hiyo kwa hao wawili Kichuya pamoja na mwenzake George Mpole, unaona kabisa kwamba hao ndio wachezaji ambao watakuwa na kitu, lakini hao ambao tayari tumeonyeshwa na tumetambulishiwa, hauamini kama pengine walistahili kuchezea Simba.
Kustahili inastahili. Je, kuna mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa mashindano ya ndani wanaweza kutupa kitu fulani, lakini kwa mashindano ya kimataifa haswa Simba sasa hivi kwanza haitafuti robo. Simba sasa hivi inatakiwa ifike fainali. Robo ishafika zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo Simba inachotakiwa sasa hivi ifike nusu kwa msimu huu unaotakiwa unaokuja wa Simba. Sio tena watu waiangalie robo. Watu washachoka na robo. Watu wanataka sasa hivi Simba ione nusu fainali, ikiwezekana hata fainali. Kwa hiyo jinsi ninavyoiangalia hao watu kwamba wataipa Simba ifike nusu fainali au fainali, mimi sioni wachezaji wa ndani.
Asante. Naam, Uncle Tom Thomas Kipese. Simba.